Tu hapa. Mimi nikidhani umeshatoka umeenda kutafuta huko, unafanya nini hapa? Eh? Hivyo mwanaume gani? Wenzako wanapita huko kupambana, wewe umekaa tu hapo unakalisha tu.
Wewe siku zote nilivyokuwa naenda kutafuta ulikuwa unaniambia wewe.
Sikuwa nakwambia mimi mume wangu sasa ndio ukae hapo mpaka sasa hivi unafanya nini?
Wewe unashindwa kuwa mwelewa. Wewe kaa chini tuzungumze katika hali ya utulivu. Sio hivyo unapoongea na watu faida. Tatizo nini? Kaa chini.
Hakuna tatizo ila sio wa kujikalisha hapa. Wenzako wanahangaika huko wanatafuta, wewe umekaa tu hapa. Mimi unajua hali yangu. Mtoto wewe anakuja kukuta mazingira gani hapa?
Mke wangu, kwa nini usitulie tukazungumza?
Nitulie na nini? Wewe umekaa tu hapa. Hivyo mwanaume kweli? Wewe mwanaume mwanamke kama mimi?
Wewe mwanamke unasemaje?
Wewe. Haya, kulikoni? Eh? Baba, ili tikiti bovu liko kwenye shamba lako. Haya, unataka kufanyaje? Ukamtupie nani? Hili la kwako. Sawa? Hautaki kuonesha wewe kama kweli mpambanaji, mpiganaji, pigana na maisha yako. Mbwa wewe. Unataka kupigana na miili ya watu. Mbona upigi mwili wako? Ulisema hii familia inajua, nilikwambia familia ina laana, familia haijielewi. Leo hizo hasira za nini? Tena ukome. Tulia baba, kidume wewe. Usiosikiliza maadili ya wazazi wako, unaojiamulia maamuzi. Sasa mimi nakwambia hivi, wewe maisha yashakushinda binafsi. Na kuomba nitakapotoa mguu wangu ufike nyumbani. Tena ufike. Na usipofika sina radhi na wewe. Nyama wewe. Tafikiri mtoto umetemwa tu wewe, kumbe umezaliwa. Babako nilijipanga kwa wakati wa kuzaa wewe. Sikukurupuka kama mlevi wa gongo. Naonekana kama yangu nimetuma. Si bora kama ningekaanga chips mbwa wewe. Mtoto gani mjinga? Na usipokuja wewe. Usipokuja wewe. Tamtafuta baba yako.
Lydia mke wangu.
Be.
Hivi kitu gani unakifanya hapa?
Umeniona nafanya nini?
Lydia. Nachelewa kula kwa ajili ya simu yako. Sinaongea na wewe.
We baba usinitie kelele. Sawa? We kama unaona mimi nachelewa kupika njoo katikati mwenyewe ukapike.
Ah, Lydia mke wangu, tambua mimi ni mume wako. Naumia sana na vitu ambavyo unavinifanyia. Yaani mimi ninakuwa na kuelekeza wewe. Natambua wazi kuwa na kuelimisha kwa sababu unapotoka katika maisha yangu.
Usinitilie kelele sasa hivi. Mimi nakatakata nyanya nipike.
Kelele? Nakutilia kelele mimi leo?
So uoni kama unanitilia kelele hapa mimi? Mimi hapa nafanya nini? Au siku hizi umekuwa kipofu uoni eh?
Lydia, mimi ni mume wako. Nafanya yote haya sio kama sikupendi. Ila nakufanyia hivi kwa ajili kukuelimisha ili ubadilike katika maisha. Au unanifanyia hivi kwa ajili nipo kwenu? Ah, sawa. Nitajitahidi kupambana ili na mimi niwe na kwetu.
Tena usinipande kichwani wewe mwanaume. Alafu nimevurugwa sasa hivi na maisha yangu. Sio kunitetea kama unaona hivi katafuta nyumba yako ukae. Tusitiliane lawama hapo. Ushaniuzi na mboga yeye sipiki na hata hivyo hivyo.
Watia hela hiyo. Mbili hapo.
Saba. Nanifuata.
Na saba ndo namba yangu nayoitaga, ila leo
Ah, bora bora. Kweli bora bora uwashe mwanangu.
hiyo namba mimi ndo nachafua. Sema leo na ila namba yangu. Leo mtoto anamla mwanawe saba ndani.
Ngema manuka vigundu nyie mnakuja hapa
Mbili hapo, mbili. Mbili kwangu.
Mbili.
mmeoga.
Sema wangu naita mbili hata ukadua hujakatua. Mbili.
Mbili kwangu.
Hapa leo lazima aliwe mtu.
Saba na
Tieni kabla bado sijaanza kutembea.
Tia mwanangu pesa hiyo hapo.
Nyinyi kunyweni bangi, mimi nakula hela.
Namba lazima itoke hapo, mimi mwenyewe naelewa. Mimi mwenyewe naelewa mwanangu.
Ah!
Ikosa hiyo mwanangu.
Sema nini mwanangu, kitu hiki hapa mwanangu, unajua.
Pisha mkono, nipisha mkono.
Hela sili.
Poa, na hela yangu hapo. Ah, bingwa.
Oi.
Karibu bwana. Ah, karibu.
Bwana karibu, karibu.
Bali.
Karibu mwanangu, karibu.
Poa, kiongozi.
Bingwa.
Oh, inakuwaje babu?
Karibu kabisa mwanangu.
Fresh.
Poa kabisa mwanangu.
Fresh.
Naona amani kabisa.
Tupo tunapoteza hela.
Harakati babu.
Hapa ndo wanapoliwa watu mwanangu.
Hapa wanakopi hela.
Kweli naamini.
Tatu nimetoa. Ah. Kamari hiyo bwana hiyo.
Sema jaka vizuri sijui moto na jua shika basi huko.
Mbili. Mbili imeenda huko. Ah, mimi hiyo sipitii halo. Mimi hapa nakula hela tu. Mimi hela tu, nyinyi kuleni sigara, mimi nakula hela. Mimi hapa nakula hela. Familia huko inajua nipo kazini.
Oh, tembea Cuba.
Naishi kiu.
Tembea, Cuba. Tembea.
Mimi naye. Kamari yenu bana.
Oya Makanga, tembeza basi mwanangu.
Matia. Oya. Kwani vipi? Oya, vipi? Kwani unahitaji nini?
Taji sigara kakaangu.
Wewe unavuta sigara ya aina gani?
Mimi napiga yoyote ile.
Wewe unapiga kavu.
Saba mbele. Mbili.
Ile imechanganyiwa ndugu yangu. Umeelewa? Kama una shilingi 100, nenda kadake Winston changanyie.
Saba twende saba saba.
Ndugu yangu, laiti kama ningekuwa na pesa nisingepitia hapa.
Mbili hizo.
Kwa maana nimeishiwa pesa ndio maana nikaona bora nipitie hapa.
Saba mbele.
Ushaona jeuri zako?
Saba hiyo mbele.
Yaani maana yake ungekuwa na pesa hapo usingepitia. Lakini una shida umepitia hapo. Sasa jeuri zako leo ndo utazikula jeuri zako.
Oa wewe. Oa wewe. Wewe piga mate mbele huko mpaka sigara ishe babu.
Umeelewa?
Eh?
Hujanielewa?
Sijakuelewa.
Unachanga
Hivi wewe tutakusaidia mara ngapi ndugu yangu?
umeita mbili, acha karata nitembee, zikisha kutembea utashika.
Eh?
Si umeita namba mbili lakini?
Tembea mwanangu.
Kashinde. Kashinde.
Oya.
Kwa nini unaongea lugha kama hizo?
Kusudini sasa.
Sikutegemea utakuja kuongea vitu kama hivyo ndugu yangu. Yaani kumsaidia mwenzio unakuja kuongea vitu vikubwa kama hapa kijiweni. Mambo gani unanioneshea? Picha gani unanioneshea ndugu yangu? Kwa maana hata mimi kuja kunisaidia utakuja kuniongelea mambo kama haya kijiweni?
Subiri nikwambie kitu, sawa?
Saba.
Nimefanya hivyo nikiwa na malengo mawili. Umeelewa? Huyu kijana mwenzetu kwanza ajishughulishi na kitu chochote kile. Umeelewa? Alafu ni lezi katika maisha. Umeelewa? Sasa inawezekana hii sigara ndio inayosababisha huyu akawa hivi. Kwangu mimi, muonekano wangu au maoni yangu, huyu sigara leo asipate, ili akikosa aweze kupambana na maisha ili apate sigara ya
Tano.
Tano tatu.
kwake.
Tano tano tano.
Si amesema hata mia hana. Sasa hapa leo anatoka hivi hivi bila kuvuta.
Dada Kashinde, mimi nipo pamoja na wewe. Sijui unanielewa.
Mshikaji.
Ndio maana mnaambiwa bangi hizi msiwe mnavuta bangi hizi mnaharibu.
Innocent. Ina maana kauli yake aliongea kwanza sio mzuri. Sijui umeelewa.
Nachanganya kamari na bangi.
Ina maana angekuwa na hela angekuwa mpita nje.
Twende saba, itoe saba.
Sasa hivi hana hela ndio maana amekuja hapa. Wewe unamtetea, unamteteaje? Umeelewa? Jitahidi kuwa mwelewa ndugu yangu. Unamlaumu Kashinde kuja kuambia hapa. Amekwambia hata wewe usije ukafadhaika baadaye. Kakata. Tambua wewe ni mwanaume.
Ndumu hizi zinawasumbua wadau.
Ukijua kama ni mwanaume una leo na kesho. Mimi sikuna ajabu ya kunyima ndugu yetu sigara.
Wachanga.
Kwa hiyo Kashinde mdogo wangu umeamua kukaza kabisa.
Kawaida tu. Kwanza pita hivi usituharibie siku. Umeelewa? Watu tushaliwa hela zetu hapa. Alafu unatuharibia siku. Pita hivi tembea.
Kwa hiyo ndugu yangu unanifukuza kwa ajili ya sigara.
Sasa wewe umekuja kuvuta sigara na sigara tayari umeshanyimwa. Unakalia nini na watu wanacheza kamari kama hela huna?
Wewe bro. Usimisha mbona uondoke.
Ah, we bizo anakuhusu bana.
Mbona tutia kelele?
Twende tucheze kamari.
Mwanangu tushaliwa hela zetu mwanangu.
Wewe twende tucheze kamari, wanaoongea wacha waongee. Cheza kamari, watu wanagombana kitu gani?
Wewe ondoka bwana, unatupigia kelele muda wote huo.
Mbona nachanganyikiwa mwanangu?
Wewe vipi bana?
Au kamari imekufa, au kamari imekufa.
Wewe nenda. Hamna mwanangu nazidi.
Wewe tia hela mwanangu, changa, watu shaliwa hapo natuvuruga.
Cheza kamari. Wewe nakuhusu bana.
Hata sinusu mwanangu atupigia kelele wakati tunacheza
Changa karata.
Poa mwanangu, mimi napita hivi.
mchezo mwanangu, atumiliwa mwanangu.
Poa.
Pamoja sana mwanangu.
Dua.
Oa poa mwanangu.
Fresh.
Changamka wewe, unatembea
Tunapoteza hela mwanangu.
Wewe mtoto wa kiume unagongea hata sigara mwanangu.
lege nini babu? Lege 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 mwanangu, utafikiria kama nani?
Oa nilichukua hela kwa sababu nilikuwa nailinda.
Uwatembeza huko Kashinde au maliza.
Makanga.
Maana ningechukuliwa.
Nikwambie kitu.
Niambie.
Yaani yule Innocent jamaa mmoja yani yuko vibaya sana katika maisha.
Saba.
Hafikirii chochote la mbele wala la nyuma. Umeelewa? Hivi yule ilikuwepo muda wote akae nyumbani kwake alale.
Hapana, sio ndio ilivyo, sivyo hivyo.
Eh? Alafu jana tu nimetoka kumuonya kwa Mangi.
Mbili.
Nimemsaidia shilingi 7,000 alikuwa anadaiwa. Ndugu yangu, hayo maisha.
Kashinde. Hizo kauli zako nimekuambia tangu mwanzo. Usizirudie hapa kuongea kijiweni petu. Unapomsaidia mtu usikumbuke kutegemea unapompa mema ukategemea atakulipa mema.
Ino.